Endelea kuomba tu kwa ajili ya hiyo mbegu. 2025, kuanzia tarehe 1, kuanzia leo, Mungu anaenda kufanya kitu cha ajabu katika maisha yako. Hautakuwa kama ulivyo, bali Mungu atakupa nafasi kubwa. Nafasi kubwa. Chukua kanga pale. Utapewa nafasi kubwa. Utapewa nafasi ya upendeleo. Piga magoti popote tu pale, unaweza ukapiga magoti ukaendelea kuomba Mungu, umalizie ushuhuda wako na baraka zako. Hebu naomba utulie kimya, wewe uliyopiga magoti tulia kimya. Wakati nikitamka haya maneno utakuwa unasema amen. Usiiname hivyo kama ulivyo. Piga magoti ukiwa umesimama kama unanyanyua mbegu yako hivyo ndio. Wakati cameraman akichukua kwa ajili ya kumbukumbu ya kwamba Mungu alifanya kazi na watu wa sadaka, watu wa mbegu. Utasema tu amen, mambo ambayo natamka ambayo yataenda kukutokea. Yatakutokea waziwazi kabisa. Usijihusishe na maneno kwa sababu yataharibu kile ambacho kinaharibiwa. Hata tunapoangalia habari ya vita, ni watu wamekaa wakaanza maneno yakaleta vita. Kwa usijihusishe na maneno, jaribu kuwa mpole, jibu hoja kwa hoja vizuri. Hata mimi ni mwaka wa kujilinda sana na hasira na maneno ya kupokea au ya kuwafuatilia. Kwa nitakuwa makini sana, na nyumba yangu iko hapa inanisikia, wao pia wawe makini, kwa sababu tutakwenda kupokea wageni, wanahitaji kuona wakipata faraja kutoka kwetu. Leo ni siku ya baraka, tumeweka kwa namna hii. Ndio namna hiyo. Unaweza ukafunga macho yako vizuri, lakini uhakikishe unakuwa muombaji. Utenge muda wako nyumbani kwako angalau nusu saa au lisaa zima. Omba, tutamka tu maneno hivyo. Tamka tu maneno. Mimi nakumbuka katika kukua kwangu nimekutana na padri mmoja alikuwa anaitwa kwamba Mungu ameenda kuweka uzio katika maisha yako. Amen. Kwamba kila adui ambaye anapitia mlango huo, Bwana ameufunga huo mlango wa uadui. Amen. Utakula vizuri mwaka 2025. Amen. Utavaa vizuri katika maisha yako. Amen. Watoto wako watachanua. Amen. Maisha yako yatachanua. Amen. Adui hatapata nafasi kwenye elimu ya watoto. Amen. Mungu atakuinua panapo nafasi. Amen. Amesema atakutazama na jicho lake likikuangalia. Amen. Bwana atakulinda usiku na mchana. Amen. Hata mipango vita vya nyama na damu havitafanikiwa. Amen. Kwa sababu Bwana ameahidi kukulinda kupitia mbegu yako. Amen. Utafanya biashara, utafanikiwa. Amen. Bwana atakuinua. Amen. Atakupa mashamba. Amen. Kwa fedha atakayokubarikia. Amen. Atakujengea nyumba kwa fedha atakayokubarikia. Amen. Atafanya makao na wewe. Amen. Atafanya makao na watoto wako. Amen. Roho Mtakatifu atapita akikufundisha kuomba. Amen. Hakuna mtu atagusa mguu wako. Amen. Hakuna mtu atagusa mikono yako. Amen. Hakuna mtu atagusa watoto wako. Amen. Hakuna mtu atagusa nyumba yako. Amen. Hata wale ambao hawajamalizia nyumba, Mungu ameleta nafasi mpya kupata fungu la kumalizia hiyo nyumba. Amen. Ya kumalizia hiyo nyumba. Amen. Viwanja ambavyo havijajengwa vitakwenda kujengwa. Amen. Wale ambao wanahitaji usafiri kwa ajili ya maisha yao, Mungu amefungua mlango, mbingu zimekuwa wazi na ardhi imekuwa wazi kwa ajili yako. Amen. Atakupa cha kwako mwenyewe. Amen. Atakupa cha kwako mwenyewe. Amen. Hali ya maisha ya kibiashara yatakwenda vizuri. Maana Mungu ameiona mbegu yako, umeitoa kwa moyo, umetoa kwa amani, na Mungu atakujaza katika maisha yako. Ndio mbingu zimekuwa wazi, hebu omba. Zimekuwa wazi, omba. Usilale tena chini, omba tu. Zimekuwa wazi, kama unaweza kusimama, simama tu. Zimekwisha kuwa wazi. Omba hapo hapo. Usirudi kwenye kiti, hapo hapo.
Lazima utoe sauti ili malaika Gabriel aweze kuchukua majibu yako. Ndio, omba unachotaka na utakuja kutoa ushuhuda hapo hapo kwamba nilikuwa nataka kiwanja nimepata, kwamba nitaka kujenga ghorofa yangu nimeweza kujenga, kwamba nilikuwa nataka gari kwa ajili ya familia yangu nimepata. Yaani kuna kila kitu kimejaa, vitu vingi, vyakula, nini, kila kitu kimejaa kwako, kwa wewe ambao umeotesha mbegu yako, kwa sababu Mungu ameona moyo wako mpaka kwenye familia yako, na magonjwa hayatakuwepo. Nasikia sauti kabisa, naambia magonjwa hayatakuwepo tena, yatakuwa ya kawaida yale ya hali ya hewa, lakini sio magonjwa ya kukulaza chini, hayatakuwepo kabisa kabisa kabisa. Jua likitoka utakabiliana nalo, mwezi ukitoka utakabiliana nayo, mvua ikinyesha utakabiliana nayo, jua likiwaka hakuna ukame kwako, hakuna ukame kwako. Na hata kama patatokea ukame, maanake hakuna ukame kwako, kwa sababu utajiwekea akiba, utajiwekea akiba. Ndio, akiba ya fedha, akiba ya chakula pia utajiwekea. Usipende kutumia fedha yako mpaka iishe, hapana, lazima uweke. Kama umepata shilingi 10,000, hakikisha 2,000 umeiweka hata kwenye kibobo. Kama una akaunti peleka kule. Ndio, hata nyie mliokaa kwenye viti nisikieni ninachoongea. Sikia ninachoongea. Kama unapata fedha yako, nunua chakula. Kwa sasa nunua chakula, ujiwekee chakula cha kutosha. Kupitia mbegu hii, hakikisha mpigaji unayempiga, usipokee pesa tu na kuimaliza, hakikisha unaweka akiba, kisha unaweka akiba yako ili Mungu alete baraka za kutosha. Ndio? Sawa kabisa. Naona na wale wengine ambao walikuwa waimbaji wameshuka, Mungu amewainua sasa. Naona mnawekwa juu, mnawekwa juu hasa hapa. Hebu naomba watu hapa nyuma kidogo. Ndio, naomba watu nyuma. Unaona huyu? Huyu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante kwa nguvu yako, asante kwa wingu lako, asante kwa uwezo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu wa majeshi, asante kwa
Pokea Mungu. Amen, amen. Tuimbe huo wimbo pamoja na Frank. Nyanyua mikono yako, nyanyua mbegu yako. Imba tu.